What's up, my people? Welcome back to C.E.O Ryan TV, and if you are a new member, kindly remember kusubscribe pale chini and also like ndio usikose any of my topic. And today we are going to talk about one of the most crucial topic ever, I think so. So ni topic ambayo watu wengine hawata feel maybe comfortable nayo, but we talk things vile ziko. So kuna rising numbers of single mothers, and mostly utapata ni ladies wenye wako 24 to 18. Mostly tuseme mostly ni Gen Z. So Gen Z like wamejikuta kwa situation ingine whereby men in this generation wanafear marriage. So the moment men wanafear marriage, ndio tunapata rising number ya single mother kwa society. So unapata young girls are maybe wako campus, juu hiyo age bracket mostly ni watu wenye still wako shule ama wanamaliza shule. So unapata mtu alipata mtoi, like dem alipata mtoi hakuwa amejipanga, hakuwa ameplan at all. Ni ile tu yo watu wamependana malavidavi, then all of a sudden pap, mtoi ametokea. Mtoi akitokea, no plan. And remember, mtu mwenye huyu dem anazaa naye ni young guy, ni mtu pia maybe still anasapotiwa na parents, or maybe hata kama mazako hustle ni mtu mwenye hajajidevelop vile sana. So unapata huyu msee anaona, ah, nimepata mtoi but hapa ni ngori. The only option inabaki ni huyu msee aende missing. So akienda missing, the only person anabaki na shida kubwa ni mama ya mtoto. And mama mtoto naye, so unajua mostly mom na mtoto, huwezi acha mtoto, huwezi acha mtoto uhepe pia wewe, 'cause uko naye hapo. Then mostly ladies wanakuanga na ile huruma, so unaweza pata hawezi acha mtoto wake, anasuffer na mtoto wake to the last minute. But ladies pia, imefika point whereby before you decide kulove huyo msee, before you decide unataka kuhave something na huyu mtu, kaa chini na huyu msee umuulize, hii kitu tunafanya hii na hii na hii ikitokea, maybe mtoi atokee, utakuwa responsible ama pia we utakuwa dad mwenye like hayuko present kwa life ya mtoi wake? So this topic inasumbua sana ladies, 'cause ladies after wameachiwa huyo mtoi, trauma ina kick in, depression inazidi. So the moment huyu dem anakuja kuheal, maybe after maybe amezaa huyo mtoto 1, 2, 2 years ama 3 years, so amekuwa comfortable kuishi solo na bila mwanaume, utapata the men sasa na wenye anakutana nao after kupata huyo mtoi, hakuna mwanaume anataka kusettle naye. Like wanasema hakuna mtu anataka kuanza game ikiwa 1-0. So hao ni men wanasema hakuna mtu anataka kuanza game ikiwa 1-0, yet hawa the same same men ndio wamepatiana ball different places kwa different ladies. Na utapata mtu mwenye hata ako na mtoi, the same man ako na mtoi, but anasema hakuna game inaanza 1-0, yet ye ako na mtoi aliacha, ali abandon mahali kwa dem fulani. So to some extent, men pia ndio wana cause hizi issue zote za single mothers kwa modern society, 'cause mbona like uzae mtoi then uhepe, yet in future maybe utataka huyo mtoi useme ni wangu, but haukuwa hapo. Ladies pia wanakwanga right to some extent, wanakwanga right ile time mtu ameteseka peke yake na mtoi, dead, inafika point mwanamume anarudi ati anataka mtoi wake, dem atakuwa right kusema huu mtoi afai kuenda na babake, 'cause ni yeye amemlea, ni yeye alimwachia akistruggle and all these things. But kitu unaweza sema, ladies, before uzae na mtu mtoi, Make sure huyu ni mtu unataka kukaa naye for life, si mtu haja settle, si mtu mwenye ako na pressure bado kwa life yetu unataka kumzalia. And remember, kama utaki maybe kukeep mtoi, kuna safe measures za kuapproach, za kuavoid kuwa na mtoi mapema. Either you can use protection, you can use, okay, siwezi recommend kutumia drug like P2, cause ukitumia for long iko na impact kubwa kwa your body, body yako maybe ita react, maybe unaweza pata cancer ya cause of drugs guys. So si drugs fiti pia kutumia kila time. Or you can use Femiplants ku prevent, okay, kuzaa mtoi mapema. But again pia Femiplants after sometimes, ukitumia kila time unaweza pata mtu ako barren juu ya kutumia hizo vitu. Time sasa unataka mtoi unapata huwezi zaa cause ulikuwa unatumia for long. So I think imefika mahali watu tu wa take care, then ujue tu ni nani una plan kusettle naye maybe in future, or ni nani una plan kudate, or if mna date, huyu mtu mna date naye ako aje, ni mtu ngori ikitokea tuseme kama umezaa mtoi naye atakutoka, ama ni mtu mtastick naye. So I think ladies, kuweni keen pia, cause soko pia ni chafu. Mmesikia hakuna mtu anataka kuanza game 1-0. So take care. Yeah. Remember to subscribe, like, and most importantly, share. Au sio? See you next time.